Msimu huu hapa jinsi Yanga nilivyoiona hii, nimeangalia mechi mbili mpaka sasa hivi dhidi ya Simba, zote kwa umeangalia vizuri. Licha Yanga akapata point, lakini unaona kabisa Simba alikuwa na wakati mzuri kwenye ngao ile. Kwa hiyo angalia kwenye ngao ile, man of the match hiyo Diarra pia kwenye ngao ile. Simba alikosa nafasi za wazi sita kwenye ngao ile. Wewe ushangai mpaka Azizi Andambwile anapongezwa namba 6 huyo anapongezwa, sio kwa kusambaza mipira vizuri, kwa kwenda sana juu, kwa kukava sana mipira ya wapinzani. Maana timu ilikuwa na hali ngumu kiasi gani. Ayaacha hapo, angalia mechi ya Zanzibar, nafikiri uliona man of the match Diarra tena. Acha hapo na Azam umeona nafikiri juzi kwamba Yanga inapata wakati mgumu zaidi inapokutana na mpinzani mgumu kwenye msimu huu. Wakati Yanga ilikuwa haipo namna hiyo. Yaani Yanga ilikuwa ni bora icheze na mpinzani mwepesi iweze kupata wakati mgumu, sio mpinzani mgumu. Na Yanga mechi zote ngumu za mwaka huu, yani kila mtu ambaye anayekwenda ligi kusema nakwenda kumpa game Yanga, basi angalia mwisho wa siku. Kuna yani mwisho wa siku kama sio tena goli la Ndondokela jioni dakika 90 ama pacha. Ila tukufungwa tu bado, kwa maana kuna uimara naye kauimarisha wa kiulinzi. Ndio pia kufungwa unakuwa ni mtihani. Lakini Yanga tunaijua sisi ni Yanga ile ambayo ukisikia Yanga na Azam unasema tu sio atapigwa ngapi huyo Azam. Yanga na Simba unajua tena sio Yanga sio Simba atapigwa ngapi. Yaani una pressure na lakini sasa hivi hata wenyewe wakisikia Yanga na fulani roho zipo mkononi. Maana kuna kitu kimemiss. Na si kingine, mimi naona zaidi katika benchi la ufundi.